Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima, lakini si kwamba ndio tumeimaliza wiki. Ninaomba nisisitize kwa watu kuendelea kusikiliza ibada za weekend. Kuna ibada ya Jumamosi na Jumapili. Ninaomba hizi ibada ni muhimu sana ya kuendelea kuzisikiliza, kwa sababu nashuhudiwa ndani yangu kuna wengine tukishashukuru namna hii wanaona wiki imeshaisha. Hapana, hii ni Ijumaa ambayo Mungu alitupa ratiba za kwenda kushukuru, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanafanya kazi mwisho Ijumaa. Jumamosi na Jumapili ni weekend ambayo huwa hawaendi kazini. Kwa hiyo sijajua ni kwa sababu gani Mungu alisema tushukuru siku ya Ijumaa, lakini bado kuna ibada zinaendelea Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo usisikose, ni ibada muhimu kweli, na huwa zinakuwaga zina nguvu kweli kweli. Kwa hiyo usikose. Lakini pia nitoe tu tangazo kwa wanaotaka kuwa katika maombi ya Monday Meditation asubuhi saa 11 gari litakuwa linaondoka Sinza kuelekea mlima wa maombi. Kwa hiyo ninaomba kwa wewe ambaye unataka kuja kwenye Monday Meditation siku ya Jumatatu asubuhi, kwa sababu Jumatatu nzima tunakuwa tuna program ya Monday Meditation kule mlima wa maombi, lakini ikiambatana na maombi ya mtu mmoja mmoja. Na wiki hii tunaenda kushughulika na Jumatatu tunaenda kushughulika na matatizo kwenye familia, vifungo vya kwenye familia. Kwa hiyo nataka we ambaye uko tayari utakuja inbox na utaniambia niko tayari, afu nitakupa namba ya mtu ambaye ana coordinate hiyo zoezi na utawasiliana naye, atakupa maelekezo ya nini cha kufanya na utaratibu wote ukoje ili kuweza kuwa na hiyo program ya Jumatatu. Sometimes unakuta kuna mambo yamekushikilia sana, lakini huna namna gani, hujui namna gani utoke huko. Njoo Jumatatu nzima tuko pale, na mimi naanza kuhudumia mtu mmoja mmoja kuanzia saa 12 asubuhi, niko pale nahudumia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo karibu sana na utamuona Bwana. Shuhuda ni nyingi na nitazituma nyingine, lakini utamuona Bwana. Lakini watu wa mkoa unaruhusiwa kuja na karibu sana. Unaweza ukaamua ukafika Jumapili ukalala kule kule, ukaamkia Jumatatu kule, ukaamua ukalala Jumanne, Jumatano ukaondoka muda wote unaojisikia. Kuna sehemu ya kulala, mnajua kuna hostel. Karibu sana. Na wiki iliyopita tulikuwa na watu kutoka Zambia, na wiki hii kuna watu wanatokea Dodoma. Kwa hiyo hakikisha unakuja hata kama uko Kigoma, uko wapi, tumia wakati huo kuja na kuhudumiwa mlima maombi siku ya Jumatatu. Mungu wangu akubariki sana. Basi nikukaribishe katika ibada siku ya leo ya shukrani, na tutasoma katika kitabu cha Yona sura ile ya 2. Nitaanza kusoma mstari wa 7 na wa 8, nitaruka nitaenda mstari wa 9. Tunataka twende kusoma kama ifuatavyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, kwa sadaka ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Tunaona wakati Yona amemezwa na yule samaki, wote tunaelewa stori ya Yona alipokataa kwenda Ninawi na Mungu akaruhusu amezwe na samaki. Alipokuwa ndani ya tumbo la samaki aliona mateso yote, na moja ya vitu alivyovifanya akiwa kwenye ile tumbo la samaki, namba moja, alimtolea Mungu nadhiri, aliondoa nadhiri zilizo mbele yake. Kule ndani ya tumbo la samaki alijiwekea nadhiri, aliziondoa nadhiri. Hata alivyokuwa akiomba ndani ya tumbo la samaki, alikuwa akiomba kwa kuziondoa nadhiri alizokuwa ameziweka hapo nyuma. Kwa hiyo tunaelewa kabisa ya kwamba Swala la nadhiri ni jambo nyeti sana katika ulimwengu wa roho, kwamba kuna wengine wanaweka nadhiri mbalimbali lakini hawaziondoi. Unakuta kuna mwingine alishaahidi katika ujenzi wa mlima maombi huko siku za nyuma kwamba nitafanya kitu fulani. Ndani ya moyo wako ulijiwekea nadhiri, yamkini hata hukuniambia kama mchungaji, lakini ulijiwekea nadhiri ya kwamba nitafanya kitu fulani. Yamkini ulishasema kwamba katika maombi haya nitatoa sadaka fulani. Ulijiwekea nadhiri kwamba utakapopata utatoa. Ama ulijiwekea nadhiri sehemu fulani ya kwamba katika ujenzi huu nitafanya kitu fulani. Ulijiwekea nadhiri ya kwamba katika maisha yangu mimi Bwana anaponibariki mimi nitasimama katika njia iliyonyoka. Ulijiwekea nadhiri mbalimbali kwa namna mbalimbali. Bwana huwa hapendezwi na mtu ambaye ameweka nadhiri alafu hajaziondoa hizo nadhiri. Kwa hiyo huwezi ukaongea na Bwana ikiwa umetendewa halafu nadhiri hukuiondoa. Na lazima uingie kwamba kwanza kuziondoa hizo nadhiri. Ukisoma maandiko sehemu nyingi nyingi sana, pale ambapo watu wanahitaji msaada wa Bwana huwa walikuwa wanaziondoa nadhiri zao walizoziweka kwa Mungu wao ili wapate msaada kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana ambalo kwenye maisha yako unapoweka nadhiri usikawie kuiondoa hiyo nadhiri yako. Hakikisha ukimwambia Bwana, ukinibariki nitafanya kitu fulani, Bwana mimi nitatoa kitu fulani, uwe una hakika kabisa ya kwamba Mungu anaiangalia ile nadhiri yako na anaiheshimu sana na anatarajia hiyo nadhiri uiondoe mara baada ya kuwa tayari umetendewa na kwa wakati uliohusika kufanyika tayari umeshafanyika, na ile nadhiri uliyojiwekea kuifanya tayari muda wa kuifanya umefika. Hakikisha unaiondoa hiyo nadhiri. Lakini la pili, akiwa tumboni mwa samaki ili aweze kuondolewa katika mateso yale, Biblia inasema hivi, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Alianza kuomba maombi akitoa sadaka ya shukrani anapokuwa ndani ya tumbo la samaki. Sijaelewa, lakini nataka nikueleweshe kwa sababu ninatamani na mimi kuelewa kutokana na vile ambavyo tunafundishwa kila siku. Maombi ya kushukuru aliyoyafanya Yona ndani ya tumbo la samaki, ninaona kabisa na naelewa kabisa ya kwamba alikuwa akijua, Yona alikuwa anamjua Mungu. Haimaanishi alikuwa hamjui Mungu. Yona alikuwa anamjua Mungu. Na moja ya kishawishi kikubwa ambacho alijua kwa hicho Mungu lazima amtapike, Mungu lazima aongee na samaki, Mungu lazima amtoe kwenye tumbo la samaki, ilikuwa ni kumpelekea Mungu sadaka za shukrani ajapokuwa tumboni mwa samaki. Nini maana yake? Unapokuwa katika shida, shida hiyo haiwezi kutoka mpaka umjue sana Mungu. Hata Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema atakapokujilia. Na moja ya kumjua Mungu ni kujua katika shida yangu nitokaje hapo kwenye hiyo shida. Sadaka ya shukran na maombi ya shukran yana nguvu ya kumtoa mtu katika shida yake. Tunaona katika shida ya Yona, sadaka ya shukran ilimsemesha samaki na samaki akamtapika Yona. Mungu alimsemesha samaki baada ya kumsikia Yona maneno machache aliyoyaongea akiwa ndani ya tumbo la samaki ni kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Nataka uelewe, Yona alijua kabisa ya kwamba sadaka ya shukrani ni mapenzi ya Mungu, ni kipenzi cha Bwana kwa watu wake, ni jambo linalompendeza Mungu kwa watu wake, sadaka ya shukrani. Hata wewe unapotaka kumpendeza Mungu, unapotaka kuruhusu mambo yatokee kwenye maisha yako, ishike sadaka ya shukrani. Unapoishika sadaka ya shukrani kwa Bwana, unaruhusu vitu kutokea. Kuna vitu haviwezi kutokea mpaka uende kwa Bwana kwa shukrani. Unapoenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, unaruhusu mambo mapya kutokea, unaruhusu miujiza kutokea. Tunaona Yesu amfufua Lazaro kwa sadaka ya shukrani, kwa maombi ya shukrani. Tunaona Yesu aliongeza mikate na samaki akalisha makutano kwa shukrani.
Lakini Mungu anawauliza wale kenda wako wapi walioponywa halafu hawajaja kushukuru? Huyu mmoja Msamaria amekuja kushukuru. Wako wapi wale kenda? Ni uhitaji wa Bwana kuona watu wake wanaenda mbele ya uso wake kwa shukrani. Ni uhitaji wa Mungu kuona watu wanamwendea yeye kwa shukrani. Wako wapi wale kenda waliotendewa muujiza? Wako wapi? Mbona hawajarudi? Hata leo usipoenda mbele za Bwana kwa shukrani, utaulizwa katika idadi ya waliotendewa wiki hii, katika idadi ya walioponywa wiki hii, katika idadi ya walioondolewa ajali wiki hii, wako wapi wale wengine walioondolewa ajali, walioponywa, waliotolewa kwenye mauti, katika uvuli wa bonde la mauti waliondolewa, wale walioandaliwa meza mbele ya watesi wao, wako wapi? Yamkini katika hali ambayo umekuwa ukiipitia kwa namna usiyoijua kwa macho ya damu na nyama, Bwana alikuandalia meza mbele ya watesi wako. Yamkini katika hali unayoipitia maisha haya ya wiki hii nzima, kuna nyakati Bwana alikutoa katika uvuli wa mauti, alikuondolea ajali mbele yako, ukaona umefika safari salama, pasipo kujua ni ajali gani ilipaswa ikukute, lakini kwa msaada wa Bwana alisimama akakuondolea ajali. Bwana anatarajia uende kwa shukrani siku ya leo. Usipoenda kwa shukrani, utaulizwa yuko wapi aliondolewa ajali ndani ya wiki hii na amekaa kimya. Wapo ambao katika ulimwengu wa roho tumevushwa, tunaelewa. Hata mimi nimevushwa, ninaelewa. Najua hata wewe umevushwa, kwa sababu mpaka unanisikia uko hai. Waliokufa hawanisikii leo, lakini wewe unayenisikia upo hai. Tumevushwa tayari. Mungu atauliza wapo wapi waliovushwa wamekaa kimya. Kwa hiyo ninakutia moyo katika wito huu na katika maombi haya, usije ukakaa kimya. Usije ukakaa kimya mpendwa, usije ukakaa kimya, kwa sababu unaweza ukadhani hujatendewa, kumbe wewe ndio uliyetendewa kuliko sisi sote. Nini maana yake? Kuna mambo ambayo Bwana anasimama nayo, anapigana vita na wewe umekaa kimya. Hujajua ulipolala Bwana amekupigania vita gani. Hujajua waliotaka kuja kukuangamiza usiku walikuwa ni wangapi, lakini Bwana amekupigania na Bwana amekushindia. Hata ukatoka ukiwa uko salama, umeamka salama, na hatimaye unamtukuza Bwana kwa kuisikia ibada hii. Usikae kimya, usikae kimya. Nenda mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu, kwa sababu ipo neema inayozidi akili ya mwanadamu, ipo nguvu izidio akili zote, ipo neema mbele za uso wa Bwana inayomsubiria mtu mmoja aende mbele za Bwana kwa shukrani. Ni mapenzi ya Mungu, ni jambo ambalo Mungu analihitaji watu na wakushukuru. Biblia inaeleza katika kitabu cha Zaburi, tulishasoma wiki iliyopita, tukasema watu, Biblia tunasema watu na wakushukuru, watu na wakushukuru Mungu. Nini maana yake? Ni kibwagizo hicho kilichoachiliwa kwenye ile Zaburi kama wimbo wa shukrani, ukiambiwa watu na wamshukuru Bwana, watu na wamshukuru. Nini maana yake? Tunapaswa kwenda mbele za Bwana kwa shukrani wakati wote. Ni Mungu anatusubiria tushukuru, ili tuendelee kuzibeba hata baraka zilizosalia. Zipo baraka zilizosalia, tunaenda mbele za Bwana kuzibeba kwa shukrani. Biblia inasema mtoleaye Mungu sadaka ya kushukuru anautengeneza mwenendo wake wa baadaye. Tunahitaji kumwona Bwana akitutendea na wiki ijayo. Tunahitaji kumwona Bwana akituvusha na mwaka huu. Sadaka ya shukrani ni hazina. Sadaka ya shukrani ni jawabu la maisha yetu ya kiroho ambayo tunatamani kuona mwenendo mwema wa baadaye. Tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Tukatende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Tunakushukuru kwa matendo makubwa ya ajabu unayoyatenda. E Bwana, umeyatenda matendo ya ajabu ndani ya wiki hii. Yapo tuliyoyaona kwa macho yetu ya damu na nyama, lakini yapo ambayo hatujayaona, lakini Mungu umetenda. Tunakushukuru Bwana, asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Asante kwa kibali chako Jehova. Umeziharibu ratiba za adui, Umeharibu ratiba za Lusifa na malaika zake usiku huu, e Bwana. Umeharibu ratiba za Lusifa na malaika zake wiki nzima hii, e Bwana. Umeharibu mipango yote ya giza, umebatilisha na kuangusha ngome za mawazo mabaya. Umetupa neema na kutuvusha, umetukinga na ajali na mateso yote, umetuepusha na uharibifu wa kila aina. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea shukrani za mioyo ya watoto wako, e Bwana, kama kuhani nazileta machoni pako Jehova. Pokea sadaka za shukrani za watoto wako kama kuhani nazileta machoni pako Baba. Ninaomba uzipokee sadaka hizi za shukrani. Pokea mioyo ya shukrani, pokea vinywa vilivyojaa shukrani. Rehema zizidi sana kwetu tunapokuja kwa shukrani machoni pako Baba. Ninaomba rehema hizi zikawe dhahiri kwetu, ukautengeneze mwenendo wetu wa baadaye. Tunaomba rehema hizo zitufunike, na unapoipokea sadaka ya shukrani ukaipokee na kuitakabali, ikawe manukato kwenye kiti chako cha enzi, ikapiga kelele kwa ajili ya hatima zetu na ikapiga kelele kwa ajili ya mwenendo wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako ya shukrani, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.